Vigezo kwa mujibu wa kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais pamoja na madiwani pamoja na kanuni namba 20 kwa ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani za mwaka 2025. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili kama ifuatavyo. Mosi, utoe maelezo mafupi kwa wanachama waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais, makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na pili, wakabidhi fomu za uteuzi wa wanachama wawili Chama cha Mapinduzi waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba ukaribishe.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na kibali cha kuweza kukutana leo tarehe 9 Agosti 2025 ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Njedengwa, Dodoma. Pili, nachukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 34(1) cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa Bunge na Madiwani za mwaka 2025. Leo tarehe 9 Agosti 2025 nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa Bunge na madiwani za mwaka 2025. Saba, nakala 2 za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala 2 za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa Bunge na madiwani za mwaka 2025 na kenda, nakala 2 za vitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Aidha, pamoja na nyaraka hizo mtapatiwa barua yenye kuonesha namba ya akaunti kwa ajili ya malipo ya fedha za dhamana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba Kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgombea kiti cha makamu wa rais umependekezwa na kupendekezwa kugombea kiti cha makamu wa rais, naomba sasa mnyanyuke hapo, sogee pale, mwenyekiti atasogea tuweze kuwakabidhi fomu.
Mziba
Naomba Mheshimiwa mrudi kukaa ambapo mnapotoka.
Nashuka au Malemba.
Mwenyekiti, naomba sasa niwakabidhi viongozi waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania rejista ya kuonyesha kwamba tumewakabidhi fomu hizo kusainia kwa kuandika majina yao, chama cha siasa na saini zao. Mwenyekiti, naomba sasa niwapatie rejista hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la utoaji wa fomu kwa wagombea waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania, mimi nimekamilisha zoezi hilo na naomba uage wenu wako na pengine kwa maelekezo waweze kuwasindikiza mpaka hapo. Mwenyekiti, karibu sana.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na Makamu wa Rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Huo ndio mwisho wa hafla yetu hii ya iliyopangwa kufanyika siku ya leo. Sasa nawaruhusu muondoke na mkurugenzi wa